Tunaye kijana ambaye yeye amemaliza masomo yake na sasa hivi ndo ambaye anasimamia migodi pamoja na shughuli za baba yake ambaye ni bilionea Saniniu Laizer ambaye alipata madini yenye thamani ya shilingi bilioni 7.8 na ana umri wa miaka 28.
Na miaka 28. Yeah.
Sawa, unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Joseph Saniniu Laizer. Yeah.
Wewe ni kijana wangapi kwa mzee?
Mi ni kijana wa kwanza kwa mzee Laizer. Yeah. Yeah.
Unajisikiaje sasa kuwa miongoni mwa familia ya bilionea Saniniu Laizer?
Kiukweli ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema tuliyoipata. Kiukweli nina furaha kwa hiyo. Yeah.
Hebu tuambie mazingira ya mgodi yakoje tangu mzee alipokuamini na wewe unasimamia kwenye eneo gani kwenye ule mgodi na mgodi wenyewe unaitwaje?
Mgodi wetu unaitwa Saniniu Kurian Laizer. Ni waga ni, tuna utaratibu mzuri kwenye upande wa uchimbaji na kuna utaratibu wetu ambao tunajiwekeaga. Kiukweli ni kitu cha kumshukuru Mungu kwa neema ile ambayo ilipatikana. Yeah.
Siku ya kupata hayo madini ilikuwaje? Kwa sababu tunaambiwa wewe ni miongoni mwa wale watu ambao ni wa kwanza kabisa kukutana na yale madini.
Kiukweli kwa hiyo siku tulifanya utaratibu tu kama utaratibu wa kawaida ambao tunatumiaga kwenye upande wa ufuatiliaji wa moto au kwenda kazini. Waga kuna utaratibu wetu tunaweka namna ya kureki udongo na kuangalia kama kunakuwa kuna chochote au kunakuwa kuna production. Na baada ya kufanya hivyo tuliona kuna baadhi ya viashiria, tuliona kwa yawezekana kukawa kuna mawe kwenye udongo, na tukaongeza umakini na tukaongeza kuangalia, tukaendelea kuangalia kwa umakini zaidi. Yeah.
Sasa baadaye mlivyoendelea kuongeza umakini mpaka hatua ya upatikanaji wa lile jiwe ilikuwaje?
Tulireki udongo na tulikuwa tunaokota madogo madogo, baadaye tukaona kuwa kuna sehemu ambayo ilikuwa inaonyesha kuwa na mawe kwenye upande wa ukuta ambao sisi waga tukishaona hivyo waga tuna utaratibu wa kupanua ile sehemu, au maana inakuwa ni korongo, wanaitaga ni korongo kwa upande wa wachimbaji, kusema hivyo wao wanaelewa, lakini ni hole ambayo inakuwa iko kwenye ukuta ambao ndio inakuwa ndani yake kunakuwa kuna madini. Baada ya kutanua ile tukaanza kuyatoa yale madini, na mwisho wa siku tukafanikiwa kuyapata yale madini makubwa mawili na mengine madogo madogo ambayo yalikuwepo tukapandisha yote kwa jumla. Yeah.
Tunaambia wewe ndo ambaye ulikuwa wa kwanza kabisa kuyashika kule chini. Ulijisikiaje au ulifahamu kwamba thamani yake inaweza kafikia hii ambayo sasa hivi imetangazwa?
Kiukweli nilifurahi sana kwa sababu siku zote wakati unafanya kazi kitu cha kwanza ni ambacho unakiwaza ni kufanikiwa. Ni kupambana uhakikishe unafikisha malengo ili kufanikiwa. Kwa hiyo ile nilivyoona yale mawe nilifurahi kwa sababu niliona kwa hatimaye tunaenda kutimiza malengo ambayo tuliweka kama mgodi, na pia nilifurahi kuwa mimi ndo nilikuwepo katika kuhakikisha usalama na kuhakikisha udhibiti wa yale madini. Yeah.
Unafikiri kwa nini mzee anakuamini sana wewe na amekuachia shughuli zake nyingi sana unazisimamia wewe?
Kiukweli ni mzee ndo ananiamini, nashukuru kwa sababu ananiamini, kwa sababu siku zote nimekuwa hata kwa kazi ambazo ananiwekaga nakuwa niko mwaminifu. Kwa hiyo nadhani labda kikubwa ambacho ameangalia ni hicho, na pia kuwa makini kwenye kazi, na nadhani ni hicho kikubwa ndo amekiangalia. Yeah. Kiukweli nashukuru kwa sababu namna ambayo mgodi wetu miundombinu imewekwa ni miundombinu ambayo ni nzuri na ni rafiki kwa wafanyakazi kufanya kazi na kutoka salama. Labda kwa wachimbaji wenzangu wadogo, ningeomba tu serikali isaidie kwenye upande wa maji kama mzee alivyoshauri, kwa sababu waga kuna baadhi ya magonjwa yanasababishwa na kutokuwepo na maji kule chini kwa ajili ya kuua vumbi na kuhakikisha usalama wa wale wafanyakazi ambao wanakuwepo wako chini. Yeah.
Hivi kwenye ule mgodi kwa gharama tu za kawaida kawaida, investment yake inaweza ikawa kama kiasi gani? Yaani uwekezaji wake?
Kiukweli siwezi nikajua zaidi kuhusu hilo kwa sababu hata mimi nilivyokuwa niko shuleni nilikuja nikakabidhiwa tu kazi nisimamie, lakini sijajua huwa ni kiasi gani kimetumika kipindi kile. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa tu kwa sababu mzee ni mkulima na ni mfugaji. Kwa hiyo mara nyingi anakuwa baada ya kuvuna kule kwenye kilimo anakuja na anarudisha kwenye kupiga mgodi na kuendesha kazi. Kwa hiyo ni kazi ya muda mrefu, sio kazi ya siku moja, na ni kazi ambayo inahitaji pia matumaini, inahitaji matumaini ya kufanya. Na kwa hiyo ni kazi ambayo sio kazi rahisi. Yeah.
Tunaona kwenye shughuli nyingine ambazo zinafanyika kwenye makampuni na sehemu nyingine, mabosi wakati mwingine wanaacha ubosi pembeni wanafanya kazi. Wewe wakati mwingine unachimba au wewe ni msimamizi tu wa kawaida?
Kikweli tukiwa na wafanyakazi wenzetu kule chini tunakuwa ni ndugu na ni marafiki. Kwa hiyo obviously wakati unasimamia lazima uwe mfano. Kwa saa zingine unaweza ukawa unao unashirikiana nao, unapiga kidogo, unafanya kidogo ili nao wanapata moyo ile kwa tuko pamoja. Kwa hiyo nadhani mojawapo ya kitu siri ya mafanikio yetu ni kuhakikisha kuwa ile system yote ambayo inakuwa iko pale inaonyesha ushirikiano kwenye kazi na kushirikiana na wafanyakazi ambao wanakuwepo. Yeah.